Kutokana na maeneo, wakati jiji la Arusha lilipokuwa linatakiwa kuwa jiji, kulikuwa kunatakiwa kuwe na sifa za ukubwa wa eneo pamoja na mambo mengine na idadi ya watu. Kwa hiyo ndio wakajikuta katika kufanya hivyo ili kuweza kukidhi kile kigezo, wakajikuta wamechukua mita 200 za upande huu kuanzia ile barabara hii inayokwenda hii ya Sakina hii inayokwenda moja kwa moja mpaka Kilimanjaro, katikati mita 200 kuja huu upande wa huku kwetu ni jiji. Sasa imeleta utata mkubwa sana. Hilo eneo limekuwa la kiutawala, liko jiji, na eneo la mita 200 kama mnavyojua maduka mengi yako kule. Kwa hiyo kodi inakusanywa huko. Na sasa lakini imeleta utata. Nyumba moja unakuta ukipima mita 200 zile katikati inakuja nyumba moja unakuta upande mwingine huko jiji, upande mwingine huko Arusha DC. Kwa kweli imeleta utata mkubwa sana. Ili kuweza kurekebisha hilo ndio sasa tukaomba kwamba tuweze kufanya hivyo nani, kwamba hizi za maeneo haya zirudishwe huku upande wa Arusha DC ili tuweze kusimamia vizuri makusanyo, lakini pia na kufanya maendeleo katika maeneo hayo. Sasa jiji nao wamekuwa bado hawana utayari wa kuweza kurejesha hayo maeneo, lakini inasemekana pia wakati jiji linaundwa wamechukua maeneo yetu mengi sana ya Arusha DC, hasa huko Mshono na nini. Kwa hiyo ni kwamba ni changamoto hiyo.
Kwa hiyo ni utata wa mapato.
Ni sana, ni maswala mipaka ni shida, lakini pia kwa nini jiji wanachelewa kurudisha hii mita 200 zina mapato mengi, kwa sababu maduka mengi yako ndani ya mita 200 na hoteli kama mnavyoona kwa upande huu mmoja.
Mmepoteza kiasi gani?
Tujafanya upembuzi uliofanyika kwamba kama tukiweza kupata hizo mita 200 tuna uwezo wa kuongeza angalau milioni 400 kwa mwaka kwenye bajeti yetu. Swala ni kwamba Arusha DC na maeneo kule kwenye mashamba ya Burka na Gomba Estate, haya maeneo yapo, tuna hati hasa haya masuala ya maeneo ya Burka, na kwa vile ni maeneo ya uwekezaji hatujaweza kuwekeza kule, tunatafuta bado mtaji, lakini watu wamekuwa wakilima kwenye hayo maeneo na tukienda kule tunakuta mazao yapo, lakini tukiwaambia watu wa idara ya ardhi kufuatilia, kila wakienda wanasema hawamjui nani analima huko. Kwa hiyo tukawa tumesema kwamba wambainishe huyo mtu ili tuweze kumjua kusudi siku nyingine tusije tukaletewa matatizo. Bahati nzuri tu tuna hati za hivyo viwanja. Sasa inaonekana idara ya ardhi wamekuwa hawako makini zaidi, maana hata sisi tumekuwa tukiwaelekeza management na baadaye baraza, lakini kila wakienda ndio hivyo majibu yanakuwa hayo. Ndio maana tukasema sasa kama wataki kufanya kwa utaratibu ambao tunawaelekeza, basi itabidi tuanze kuandikiana barua ili kusudi iwe kama angalau kuweka msisitizo waweze kulifanya hilo zoezi kwa umakini zaidi. Migogoro kama kawaida tunashughulikia kuendana na kulingana na taratibu zilizowekwa. Kwa mfano kama migogoro ya mipaka ya vijiji na vijiji, kuna kamati maalum zinazoshughulikia, lakini migogoro kati ya wilaya na wilaya hiyo kuna kamati zile za kwa mkuu wa wilaya kule DCC na kuu zinashughulikia. Na kuna migogoro ya mipaka na ni mikoa na mikoa. Kwa hiyo kwetu sisi sana sana mgogoro wa ardhi ambao umekuwepo kwa muda mrefu ni mgogoro wa ardhi wa Bwawani ambao kwa sasa mkuu wa mkoa ameunda kamati maalum inayoshughulikia. Nadhani ndani ya muda mfupi ujao tutajua matokeo ya huo. Na maana ndio mgogoro ambao umekuwepo kwa muda mrefu. Nikiri kwamba na mwingine upo maeneo ya mipaka hasa upande wa Meru na upande wa Arusha DC. Kwa hiyo hiyo nayo tunaushughulikia, baraza lishaelekeza